Basi, karibu sasa katika sehemu ambayo tunaita ni utangulizi wa somo. Katika sehemu hii tutajaribu kutambulisha ni nini utakayosoma, tutajaribu kutetea sababu ya kusoma kozi hii, na pia tutakuelekeza namna ya kusoma hiyo kozi. Kwa hiyo kuna mambo machache ambayo tunahitaji kupitia kabla ya kuingia hasa hasa katika kozi na masomo yenyewe ya Biblia. Somo hili linahusika na kujifunza namna ya kutafsiri na kuelewa maandiko ya Mungu. Na hiyo sisi tunaona ni muhimu sana. Na tutafanya kazi hiyo mwanzo mpaka mwisho. Tutapitia aina mbalimbali za vitabu, na kwa sababu kila aina ya kitabu inakuwa na namna yake ya kushughulikiwa katika kuielewa na kuitafsiri na kuifahamu na kufahamu maandiko ya yule aliyeandika maandiko hayo wakati ule. Kwa hiyo ni tofauti sana namna ya kutafsiri Zaburi kwa mfano na namna ya kutafsiri nyaraka. Na kwa hiyo tutajaribu kupitia makundi ya vitabu ambayo yanafanana, na halafu utapata kujua taratibu zinazohusika na aina fulani ya hivyo vitabu. Kuna taratibu za kusoma pia, kuna mtiririko wa masomo, na jambo la kwanza ambayo tunakutakia kufanya ni kusoma zile notes ambazo zinafuata kipindi. Kuna sehemu katika kozi, kama unasoma kwenye kompyuta, kuna sehemu ambayo inasema notes, na pale unaingia unaangalia kipindi utakayoipitia, na kwanza unaanza kusoma zile notes. Kama umechapisha unakabrasha, pia vile vile unakwenda na unasoma, unapitia zile notes ambazo zinahusika na kipindi kwanza. Hapo unapata ule ufahamu wa msingi wa yale ambayo yanakuja. Halafu utakaponisikiliza mimi au mwalimu yoyote yule katika vipindi vyetu, utapata uwepesi zaidi wa kuelewa tunaongea juu ya nini, kwa sababu unaweza kufuata katika notes. Pia ni vizuri kukaa na hizo notes karibu unaposikiliza vipindi, kama ni kwenye dirisha nyingine kwenye kompyuta yako au kama ni kwenye notes ambayo umezichapa, hiyo yote ni sawa, lakini ni vizuri kuwa nayo karibu unaposoma na kusikiliza vipindi. Unaposikiliza vipindi, usiogope kusimamisha, kurudia, kusikiliza hata mara mbili au mara tatu. Saa nyingine utahitaji kufanya hivyo. Saa nyingine utaona ni rahisi, utaweza kupitia mara moja, maelezo ya labda ni mepesi. Wakati mwingine utahitaji kurudia hata mara mbili mara tatu kwa kuelewa ni nini hasa tunakusudia na jambo fulani. Unaposikiliza, fuata katika notes zako pia, uweze kufuata yale mafundisho yetu katika notes. Kwa hiyo unakaa nayo pembeni, hiyo ni vizuri. Pia uwe na Biblia. Kaa na Biblia yako karibu, hasa Biblia yako rasmi. Kuna notes za reference au rejea zote za Biblia, na kwa hiyo unaweza ukawa nazo notes ambayo sisi tumechapisha ambayo zinaendana na somo. Hiyo inawezekana sana, lakini bora zaidi ukikaa na Biblia yako na unafungua Biblia yako na unaangalia katika Biblia yako na kusoma yale ambayo sisi tunakuelekeza kusoma, kuhakikisha mambo mbili, kwamba hatuleti maneno yetu ndani ya maandiko ya Biblia. Ukienda na masomo yetu tunaweza tukachapisha maneno yoyote tu. Angalia notes, lakini pia uwe na Biblia yako karibu, uwe unalinganisha, kwa sababu saa nyingine utakuta Biblia ambayo sisi tumetumia inaweza ikaenda tofauti kidogo na Biblia yako, na hiyo pia itathibitisha maana na hitaji ya tafsiri. Kwa hiyo ni vizuri kuwa na Biblia yako, kama unayo ukae nayo unaposoma. Kuna kazi zinazotolewa tunapofundisha, na hasa mara nyingi zinakuja mwisho wa kipindi, na hizo kazi tunakushauri uzifanye mara moja, usiziweke ukasema nitafanya kesho, nitafanya baadaye. Ukifanya baada ya kipindi moja kwa moja itakuwa ni rahisi zaidi kwako, kwa sababu utakuwa unakumbuka yale uliyokuwa umesikiliza. Kwa hiyo ni vizuri kuyafanya mara moja na kuzituma shuleni kama unaelekeza kuzituma kwetu. Kwa hiyo hiyo tunakushauri ufanye mara moja. Pia kuna mtihani mara nyingi mwisho wa somo kuna mtihani au kazi ya kimtihani ambayo unahitaji kufanya. Inategemeana na kozi yenyewe. Kozi zetu zinatofautiana kidogo hapo. Lakini fanya zile kazi, kama ni quiz, kama ni kazi, kama ni mtihani, fanya mara moja. Na kama ni mtihani jiandae pia, isije ukawa Unapata kuifanya kwa muda mrefu zaidi. Soma notes, pitia pale ambapo uliona hapa kuna ugumu, iwe rahisi zaidi kwako kufanya mtihani au hizo kazi. Na uzuri mwingine wa kufanya kazi mara moja ni kwamba wewe ukituma kwetu sisi tunaweza kukupa feedback, yani tunaweza kurejesha matokeo ya hiyo kazi na kutoa maelekezo kama kuna sehemu ambayo labda hukufaulu sana, au kukupa changamoto na kukupongeza pale ambapo umekwenda vizuri zaidi. Na hiyo itarahisisha unapoendelea na masomo yako, kwa sababu utapata kujua, aha, kumbe ni hivi inavyotakiwa, na sehemu nyingine unasema, ah, kumbe hivi havitakiwi kufanya, unahitaji labda kubadilisha kidogo. Na tunapoingia katika somo ya kujifunza kutafsiri Biblia, nafikiri swali la kwanza ambaye tunahitaji kujiuliza ni kwamba tunahitaji kutafsiri kweli? Mimi nimekaa mara nyingi katika kanisa, nimesikiliza mahubiri au mtu anatoa ushuhuda anasema ninasoma kama ilivyoandikwa. Na maana ya yeye kusoma kama ilivyoandikwa ni kwamba anasoma kama ilivyoandikwa katika tafsiri yake ya Biblia. Na sijui kama unafahamu utaratibu wa kutoa tafsiri ya Biblia. Hakuna Biblia ya asili nzima kama ilivyoandikwa mwanzo na waandishi, isipokuwa kuna vipande vipande vya maandiko ambaye tuseme yameokotwa katika historia. Na utakuta kwa mfano labda nyaraka moja, tukichukua katika Agano Jipya kuna nyaraka moja, labda kuna kopi 10 zimepatikana. Na ujue kwamba kila kopi imefanyiwa kopi kutokana na kopi nyingine, kwa sababu aliyeandika mara ya kwanza alikuwa ni mtu mmoja. Hiyo barua ikatumwa kwa wapokeaji, lakini wao kwa kuisambaza ikabidi wafanye nini? Wafanye kopi, wakatuma kwa wengine. Katika hiyo process yote tofauti ndogo ndogo zikapatikana kwa sababu ya ubinadamu. Na hiyo maana yake ni kwamba wanapokusanya labda kopi 10 ya andiko moja, wanakwenda kuangalia tafsiri gani ambayo inaonekana ni kama inakuwa na nguvu zaidi, kwa sababu labda kopi 7 inasema sentence fulani inasema kwa namna moja. Sasa hiyo inaleta nguvu katika kufuata hiyo sentence. Ni utaalamu mkubwa na sisi hatutaingilia huko kote, lakini ni muhimu hapo mwanzo kufahamu kwamba sio kwamba tunayo Biblia ambaye imeunganisha maandiko yaliyoandikwa na kina Paulo. Hiyo haipo leo, isipokuwa ni kopi za maandiko na maneno ya hao manabii na ya hao waandishi ambayo tunayo sisi leo, na wataalamu wanakwenda kuyatoa katika maandiko yale ya asili ambayo labda ni Kiebrania, Kiaramia au hiyo lugha ambayo ilitumika, na halafu wanaileta kwa lugha yetu. Biblia haikuandikwa kwa lugha ya Kiswahili, iliandikwa katika lugha ya asili wakati ule wale watu walikuwa wanaitumia. Kwa hiyo kuna tafsiri inayofanyika. Na sote tuna tafsiri hata katika maisha ya kawaida. Kila siku sisi tunatafsiri mambo yanayotuzunguka. Na utafsiri wetu unatokana na uelewa tofauti, elimu tofauti, utamaduni tofauti, mambo mengi sana ambayo tunayo. Kwa mfano, mimi na wewe tunaweza tukaona tukio fulani, wewe ukaielewa kwa njia moja, mimi nikaielewa kwa njia tofauti na wewe. Na sio kwamba wewe unasema kitu ambaye ni kimakosa, ni wewe umeielewa na umeitafsiri kwa njia hiyo kufuatana na uelewa wako. Na mimi pia kufuatana na jinsi mimi ninavyoelewa nitaitafsiri kwa namna yake. Mazingira yetu ni tofauti. Mimi sasa hivi ninaishi Ulaya, ninaishi Sweden. Wewe unaishi sehemu nyingine, sijui ni wapi, kwa sababu hii ni ya internet, kwa hiyo inawezekana hata wewe unaishi Sweden lakini unaongea Kiswahili, au unaishi katika nchi ya Afrika, unaishi Amerika, unaishi popote pale. Na mazingira ya pale unapoishi na utamaduni wa pale unapoishi inakufanya uelewe tofauti labda na mimi. Kwa hiyo mambo yote hayo, mazoea yetu yanatufanya tutafsiri mambo yanayotuzunguka. Kwa hiyo kutafsiri ni namna tunavyoelewa jambo fulani kutokana na maelezo tunayoyapata. Kwa mfano, Unaweza ukafanya hiyo kama jaribio. Chukua marafiki yako wawili, watatu au mpaka tano. Nenda sehemu fulani mjini, mkae tu sehemu fulani, mkaangalia mambo yanayotokea, yanayowazunguka pale, labda kwa dakika 5 au kwa dakika 10. Halafu kila mmoja aende akaandike aliona nini. Kumbuka wote mmeangalia kitu kimoja, sehemu moja, lakini mtakuta kuna tofauti, labda sio kubwa sana, lakini tofauti ndogo ndogo. Labda mtu mmoja amemwona mtu fulani, labda mwingine ameona gari fulani, mwingine labda ameona kitu kingine kilichofanyika, na yote hayo yataelezwa katika maandiko mnayoyatoa. Tukio ni lile lile kwa sababu ni sehemu ile ile, ni wakati ule ule, yote yalifanyika, lakini mtakuta stories zinakuwa tofauti kidogo kidogo. Okay? Hiyo ni zoezi ambayo unaweza kufanya. Sio kazi ninayoitoa, lakini unaweza kufanya kwa kuthibitisha kuona kwamba kila mtu anatafsiri. Kumbuka sasa sisi tunaishi leo. Kwa hiyo mawazo yetu, mazoea yetu, elimu yetu, hali yetu ni tofauti sana na wale watu wa wakati ule. Kwa hiyo wao walipoelezea kitu, inawezekana kila mtu alielewa maana ya kile kitu alichokieleza. Lakini kutokana na umbali wa miaka hizo zote tangu wakati ule, mazingira, utamaduni na uelewa wakati ule mpaka leo, ni kama vile tumeachana kidogo. Kwa hiyo wewe na mimi tunaposoma yale yale, utakuta tunaielewa kwa njia tofauti kidogo. Kwa hiyo ni muhimu sana kujaribu kurudia kufahamu jinsi wao walivyoelewa, na hiyo ni kazi kuu ya somo kama hili, halafu kuitoa kule na kuileta katika mazingira yetu. Na kama nilivyosema, kila mtu anatafsiri, na nitajaribu kutoa mifano mbalimbali. Mimi nikisema msalaba, nafikiri tayari umepata picha ya msalaba katika mawazo yako. Lakini msalaba wa wakati wa Yesu, tuseme aliposulubiwa, haikufanana na msalaba ambaye wewe unaiona leo. Ilifanana na T, kama T kubwa katika jina la Thomas. Kwa hiyo Yesu aliposulubiwa hakusulubiwa katika msalaba ambayo unafanana na msalaba ambayo unaiona nje ya kanisa au unaona mtu ameweka kwenye mkufu shingoni. Hapana, ilifanana na T. Kwa hiyo sisi sasa hivi tumebadilisha maana ya jambo fulani na tumeletea tafsiri nyingine. Kwa hiyo leo kama ukimwambia mtu yote kuchora msalaba, atachora msalaba kama vile tulivyojifunza katika historia. Lakini haina maana kwamba msalaba iliyotumika wakati Yesu aliposulubiwa ilifanana na msalaba kama vile tunavyoelewa leo. Nikisema kanisa, hapo nafikiri itategemeana na wapi unapoishi na mazingira ulivyo, utapata tafsiri fulani ya kanisa. Kanisa katika tafsiri ya Agano Jipya mara nyingi ni mkusanyiko wa wale watu, sio jengo. Ambapo leo ukisema bwana tutaonana kanisani, ni kama vile tunafahamu kwamba tutaonana kwenye jengo fulani ambapo tunatumia kwa kuabudia. Wakati ule ilikuwa ni kwamba wanakusanyika wale watu, kwa sababu kanisa ilikuwa ni watu, si jengo. Katika Warumi sura ya 13 na mstari wa 14, Paulo anaongea juu ya mwili. Na wewe na mimi tunajua mwili ndo hivi, si ndio? Ni mwili wangu huo. Lakini mwili katika Biblia ina maana nyingine, ni kikundi cha Kristo. Yaani wale watu ambayo wanajitambua kama Wakristo ni mwili wa Kristo. Na hiyo tunahitaji pia kuielewa. Hiyo nafikiri sio ngumu sana. Kama tumesikiliza baadhi ya mahubiri hiyo tumeshaelewa. Lakini ni tafsiri. Mtu wa kutoka nje kabisa hajawahi kusikia mahubiri hata safari moja. Akianza kusikia mahubiri juu ya mwili, atajua ni mwili wake. Wakati kumbe mhubiri anaongea juu ya kitu kingine. Kila Biblia imetafsiriwa, hiyo tulishaipitia hapo mwanzo. Kwa hiyo wewe unaposhika hiyo Biblia yako, ujue kwamba sio neno asili, isipokuwa ni wataalamu wamekaa na wameunda andiko ambayo inafanana sana na maandiko ya asili.
Ninaposema kwamba ni andiko ambaye si kama ile ya asili, usipate mashaka kwamba Biblia yako sasa hivi inaleta mambo mengi mapya tofauti na maandiko ya asili. Sio hivyo, ni asilimia ndogo sana ambaye zinatofautiana katika Biblia. Na unaweza kusoma kitabu kizima au vitabu viwili vitatu hujapata hata tofauti moja. Lakini kuna sehemu ambapo tafsiri zinapishana kidogo sana. Na hapo ujue kwamba ni vizuri saa nyingine unaweza ukawa na tafsiri mbili tatu za Biblia, na ukifika kwenye mstari unaweza ukasoma tafsiri zilizotolewa katika toleo mbalimbali za Biblia, na inaweza ikakupa picha kuu zaidi juu ya hiyo sehemu. Kwa hiyo Biblia imetafsiriwa kutokana na ufahamu na uelewa ya wale watafsiri wanapokaa na maandiko yale ya asili. Kuna Biblia zingine ambazo zinatafsiriwa kutoka Biblia iliyotafsiriwa. Kwa hiyo sio Biblia zote ambazo zinatafsiriwa kutoka maandiko asili. Kuna zingine ambayo zinatolewa, zinafanyiwa utafsiri kutoka msingi wa Biblia ambayo inaaminika kama tafsiri nzuri. Na mara nyingi unazikuta ni Biblia ambayo zina kusudi lake iwe ni nyepesi kuielewa, nyepesi kuisoma. Lakini hizo Biblia kama unataka kujua hasa utafsiri, ni vizuri kwenda kwenye zile ambayo labda ni nzito kidogo kuzisoma, lakini zimetolewa kutokana na msingi wa maneno, wa maandiko ya asili kabisa. Na kutokana na mambo kama hayo, Wakristo wamekuja kuelewa na kutafsiri Biblia kwa njia mbalimbali. Kwa sababu kila kanisa inakwenda katika utamaduni wake wa kuelewa maandiko ya Biblia. Kwa hiyo tunaelewa tofauti. Kwa mfano, tukienda katika swala la ubatizo, Wakristo mbalimbali wanaelewa namna ya kubatiza na maana ya ubatizo kwa njia mbalimbali. Mtu mzima anakuwa mtu mzima akiwa na miaka mingapi? Kuna wengine wanasema mtoto anatakiwa kubatizwa wakati ni mtoto mchanga. Wengine wanasema hapana, mpaka mtu amekuwa mtu mzima. Sasa anakuwa mtu mzima. Basi hapo ni wakati gani mtu anakuwa mtu mzima? Wapo ambao wanasema mpaka ufikishe miaka 20, sijui 18 ndio unaweza ukawa ni mtu mzima na unaweza ukabatizwa. Wengine utakuta wanasema wewe ukishaelewa tu kwamba unataka kumfuata Yesu, umeshapata ule ufahamu wa utu uzima ambao unakutosha kubatizwa. Kwa hiyo watakwenda kumbatiza mtu ambaye ana labda miaka 6. Hapo tunatofautiana. Kwa hiyo tumeelewa kwa namna tofauti, na hiyo ni utafsiri. Mtazamo wa jinsia pia. Vipi mwanamke anaweza akawa mchungaji? Mwanaume anaweza akawa mchungaji? Yaani kazi na heshima tunayoweza kupata katika kanisa pia inatokana na tafsiri tunayoifanya tunaposoma neno la Mungu. Sehemu nyingine ni vipawa vya Roho Mtakatifu, namna ya kuvitumia na namna ya kutekeleza mambo mbalimbali katika Biblia, ni jinsi tunavyotafsiri na jinsi tunavyoelewa. Meza ya Bwana ni sehemu nyingine ambayo tunatofautiana kidogo. Nani ambaye anaweza akaongoza ibada ya meza ya Bwana kwa mfano? Kuna baadhi ya makanisa inabidi awe ni mchungaji, askofu au tuseme padri ambaye anaiongoza hiyo kipindi. Katika makanisa mengine mtu yoyote lazima awe mshirika tayari anaweza kaongoza. Kwa hiyo hapo ni kutokana na jinsi tunavyotafsiri na kuelewa maandiko ya Mungu. Kuna mtu mmoja maarufu sana anaitwa George Ladd. Yeye alisema hivi: Biblia ni neno la Mungu kupitia maneno ya wanadamu katika historia. Ni muhimu sana kufahamu kwamba Mungu alitumia watu kwa kuandika ujumbe au habari ambayo alipenda sisi tuwe nayo kusudi tuweze kumtambua yeye, kumfahamu yeye na kumfuata yeye. Alitumia watu wa kawaida kama wewe na mimi, na wao waliandika. Na waliandika kutokana na walivyokuwa. Kuna wengine waliandika walikuwa ni watu wa elimu, kuna wengine ambao hawakuwa watu wa elimu sana. Kuna wengine tuseme kuna aina mbalimbali ya watu. Na kutokana na hiyo pia jinsi walivyoandika ni tofauti sana katika Biblia. Kwa hiyo tunahitaji kufahamu hiyo. Sio kwamba Wapo ambayo wanaamini kwamba Mungu alitunga kila neno, hao watu wakaandika kama vile wanaambiwa andika hivi, andika hivi, andika hivi. Lakini asilimia kubwa ya wataalamu hawaamini kwamba ilikuwa hivyo, isipokuwa Mungu alinena na wao wakaandika kufuatana na ule ufahamu waliokuwa nao, jinsi walivyoelewa Mungu alivyowashawishi kuandika, na kutokana na jinsi walivyokuwa na elimu yao, kutokana na jinsi wao wenyewe walivyokuwa, ndio andiko likatolewa kufuatana na mtu huyo alivyo. Kwa hiyo Biblia ni neno la Mungu kupitia maneno ya mwanadamu katika historia. Kwa hiyo kuna ushirikiano katikati ya Mungu na katikati ya wanadamu kwa kuweza kufanikisha hiyo ambayo sisi tunaita ni neno la Mungu kwetu, ambayo ni mwongozo wetu katika maisha yetu sisi kama Wakristo. Kuna sehemu tatu au aina tatu za kuelewa jinsi Biblia ilivyo, na tuseme namna ya kuamini Biblia ilivyo. Tunapoisoma na tunapoijaribu kutekeleza maneno ya Biblia, kuna namna tatu ambayo zinatumika na Wakristo katika kujaribu kufanya hiyo kazi. Na ya kwanza inasema hivi: Biblia ni kitabu cha historia ambayo imeandikwa na watu. Tunaweza kufahamu historia, maadili na mazingira ya watu ya wakati ule Biblia ilipoandikwa, lakini hakuna habari za ajabu ya Mungu ndani ya kitabu hiki. Hapo Biblia ni kitabu cha historia ambaye inatufundisha juu ya imani ya hao watu, inatufundisha juu ya hao watu na jinsi walivyokuwa wanaamini na ni taratibu nzuri za kimaisha, lakini sio kwamba Biblia ikisema wewe ukiweka mikono yako juu ya watu na kuwaombea wanaweza wakapona. Hakuna mambo kama hayo. Sio kwamba Mungu ana nguvu hiyo au ina nguvu hiyo ya kuweza kusoma kama ilivyoandikwa na kutekeleza kama ilivyoandikwa na kufanya, tuseme kuiga yale maneno na kuona matokeo. Hiyo ni njia moja ya kuangalia Biblia. Kuna sehemu nyingine inasema hivi, au njia nyingine ya mtazamo inasema hivi: Biblia ni sheria. Kila neno lina kusudi la kutuongoza katika maisha yetu. Ni ufunuo kwetu kutoka kwa Mungu na unatakiwa kufuatwa kinaganaga. Yaani hapo wanasema kwamba, mtazamo huu unasema kwamba maneno lazima yatekelezwe kama yalivyoandikwa katika Biblia, ni sheria. Huwezi ukabadilisha kitu au haitakiwi utafsiri wowote. Ni kufanya kama ilivyoandikwa. Na tutaangalia kidogo, ukiangalia katika Kumbukumbu 22 mstari wa 5 hadi 12, kuna sehemu ambapo sidhani kwamba wanafuata sana. Kuna sehemu labda watasema wanapenda sana kufuata, inasema hivi: mwanamke asivae kama mwanaume. Hiyo imekuwa katika makanisa ambayo mimi nimekulia, imekuwa ni somo ambayo nimesikia watu wanahubiri kabisa. Wanawake wasivae hivi, wanawake wasivae hivi, wanaume wasivae hivi, wanaume wasivae hivi. Yaani kuna ile namna ya kuvaa kiheshima kama wewe ni mwanaume au wewe ni mwanamke. Inasisitizwa sana, wanasema lazima tufanye kama inavyoandikwa. Kitu wanachokisahau ni kwamba katika historia wanawake na wanaume wamekuwa wakivaa tofauti na jinsi tunavyovaa sisi leo. Anyway, katika mstari wa 8 katika sehemu hiyo inasema hivi: utakapojenga nyumba yako, fanya ukuta ya dari lako. Katika nyumba yako kuna ukuta juu ya dari yako. Mchungaji anayo ukuta juu ya dari yake? Sidhani hata siku moja. Kuna sehemu, mstari wa 9 unasema hivi: usipande aina mbili za mbegu katika shamba lako. Unaona hapo tena kuna sehemu nyingine ambayo huwa hawasisitizi sana. Mimi nimekulia mkoa wa Kigoma, nchi ya Tanzania, wilaya ya Kibondo.
Na pale mimi ninakumbuka saa nyingine hata Wakristo walipanda sijui mbegu aina mbalimbali katika shamba moja, na hakuna aliyefukuzwa kanisani kwa ajili ya kufanya hivyo. Sio kitu ambayo imesisitizwa sana. Inawezekana kulikuwa na sababu wakati ule katika mazingira yale, mimi sijui, lakini hiyo sio sheria. Kwa hiyo hao wanaodai kwamba neno la Mungu ni sheria moja kwa moja lazima kufanya kama inavyoandikwa katika kila sehemu, mara nyingi wanabagua, wanachagua sehemu ya kufuata na sehemu ambayo labda hawafuati sana. Sehemu ya tatu wanasema hivi, wanaiona Biblia kama ya kimungu na kibinadamu. Hao wanatafuta ufunuo katika yale maandishi ya kibinadamu yaliyokuwa wamepewa msukumo kutoka kwa Mungu kuandika maandiko kwa jinsi walivyo na ujuzi nao. Katika kuongozwa na Mungu waliandika, lakini matokeo yake yamekuwa yamepakwa rangi yao. Yani manake ni kwamba kama ni msomi wa maandiko utaiona katika maandiko yake, kama si msomi aliandika utaikuta katika naye. Kama ni mtu aliyekuwa mchungaji alitabiri, mara nyingi mifano, picha, nini alikuwa anatoa katika ule uelewa wake, kwa hiyo utaweza kuiona. Lakini matokeo yake yamekuwa yamepakwa rangi yao. Inakuwa balance ambayo inahitaji kusoma kwa kutafiti Biblia kwa makini sana. Kwa hiyo unahitaji, unapoisoma, unahitaji kujaribu kuona Mungu alikusudia nini aliporuhusu andiko hili kutolewa. Alikuwa na maana gani? Alitaka nielewe nini? Na huyu mtu alijaribu kuieleza vipi? Kwa hiyo kuna sehemu ya mwanadamu na kuna sehemu ya Mungu. Na ili ya mwanadamu inatusaidia kwa sababu inatueleza kwa jinsi ambavyo sisi tunaweza tukaelewa. Huyu mwanadamu amejaribu kuielezea kitu. Kuna sehemu katika Biblia ambayo inasema niliona kitu ambayo haiwezi kaelezeka, lakini bado anajaribu kuielezea, si ndio? Kuna viumbe mbalimbali vya mbinguni ambayo vinaelezwa katika hasa vitabu vya manabii ambayo wanajitahidi kweli, lakini ndugu yangu ni vigumu sana kuelewa hasa kama yako kama vile wanavyoyaelezea, lakini wanajaribu. Utakuta labda mtu tunaambiwa kwamba alikuwa na miguu ya shaba, alikuwa anawaka kama moto, yani mambo kama hayo ambayo wao wanajaribu kuelezea kitu ambayo haielezeki kwa ufahamu wa binadamu. Lakini Mungu sasa alitaka tuambie kwamba mbinguni watu wana miguu ya shaba, au anataka kutueleza kitu gani? Kwa hiyo katika hiyo sehemu ya tatu wanakubali kwamba kuna sehemu ya Mungu. Mungu ametumia hao watu, ametumia ufahamu wao, amekuwa na kusudi ya kutuelezea kitu katika hayo maandiko ya hao watu. Lakini hao watu wametumia ufahamu wao pamoja na kuongozwa na Roho, na andiko limetolewa. Sasa sisi kazi yetu ni kufahamu maana ya andiko hili ni nini. Na sehemu hizo tatu mara nyingi zinaingiliana kidogo, lakini tunaweza kusema kuna aina tatu za kuelewa maandiko. Na mimi mwenyewe ninaweza nikasema niko katika hiyo sehemu ya tatu. Mimi ninaamini kwamba kuna ushirikiano kati ya Mungu na mwanadamu katika kuandika, katika kuelekea. Mungu amemwelekeza, amempa mtu upako wa kuandika, na hiyo imefanya kwamba mtu amesikia msukumo wa kuandika na ameandika andiko ambayo leo sisi tunayo. Na katika andiko hili kuna ujumbe kutoka kwa Mungu kwangu. Mimi nahitaji kufahamu na ninahitaji kujifunza Mungu anakusudia nini wakati alitoa andiko kama hiyo kwangu, nielewe nini. Lakini kuna baadhi ya mambo pale ambayo ninaweza nikasema lakini hayo hayanihusu moja kwa moja, kwa sababu hiyo ni kitu cha kimazingira, hiyo ni kitu cha utamaduni, hiyo ni uelewa ya huyu mtu. Kwa hiyo hiyo kwangu sihitaji kuiangalia sana, isipokuwa tukirudia katika ile sura yetu hapa katika Kumbukumbu 25, mwanamke asivae kama mwanaume. Mimi nafikiri kila mazingira, kila sehemu ya duniani kuna taratibu za kufuata katika sehemu ya mavazi. Usije ukashitua watu au ukawafanya watu wajisikie vibaya kwa jinsi unavyovaa, yaani kuvaa kiheshima, na hiyo itategemeana na wapi unakoishi. Kwa mfano, ukifika hapa kwetu sisi tunavaa kwa njia yetu, Hakuna anayeshtuka. Lakini labda tukifika kwako utasema, he, hawa watu jinsi wanavyovaa mbona mm-mm. Utakapofika katika nchi nyingine watu wanavaa kiheshima, lakini wakifika kwetu sisi tunasema, lakini mbona hao wanavaa tofauti, mbona ni kama vile hatufurahii jinsi wanavyovaa. Au sisi tukiwatembelea tunashangaa jinsi wanavyo, na tunaanza labda hata kuhukumiana jinsi tunavyovaa. Inategemeana na jinsi tulivyozoea na jinsi utamaduni ulivyo. Na hiyo ni mfano mzuri wa kufahamu kwamba tunahitaji kutoa utafsiri kutoka ile sehemu kuingiza kwetu na kujaribu kuifahamu jinsi inavyotuhusu. Tutakapo ingia katika kipindi kinachofuata sasa hivi, tutaangalia vifaa ambavyo vinaweza vikatumika tunapofanya kazi hiyo ya kutafsiri na kuangalia maandiko ya Mungu. Kwa hiyo ni sura ambayo inaitwa kifaa cha msingi, na hiyo tutaipitia baada ya kipindi hiyo.